Imeshuhudiwa huko kaunti ya Nandi ambapo zikiwa zimesalia siku chache tu kabla ya kufungwa kwa shughuli ya kuwasajili watahiniwa wa mtihani wa kidato cha nne na wale wa darasa la nane, msongamano mkubwa umeshuhudiwa katika idara ya usajili katika kaunti hiyo ya Nandi, wazazi wakiwatafutia wana wao vyeti vya kuzaliwa.
Ni msongamano ambao imesababishwa na idadi kubwa ya wazazi, walimu, wanafunzi waliokuja hapa kutafuta vyeti vya kuzaliwa.
Nimekuja hapa for kutoka January mpaka saa hii. Tukifika hapa tunaambia enda ona mtu fulani, kupata huyo mtu fulani enda room fulani. Tumeona hapa Kapsabet, kama una pesa hakuna kupata birth certificate ya mtoto.
Tumekuja hapa mara kadhaa, tunakuja tukirudi, na sisi ni masikini, we are all hustlers hapa, lakini tunakuja hapa tunaambiwa tulipe sijui pesa kidogo, 200 extra money.
Hali hiyo tete sasa imewakera wazazi, kwani wengi wao wamelazimika kutembea zaidi ya kilomita 40 kila siku angalau wapate cheti hicho muhimu.
Kurudi pande hii, pande hii imeharibika, hakuna kazi, wanarudia tu marisiti ile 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 ile. Sasa wewe mgeni ukiingia, wanakuambia andika China, unasema nyamazeni, tufuate hivyo. Wanakutanganya ndugu yangu, utakaa hapa na hakuna.
The registration will be ending on 15, where the keying in of the names of the birth certificates. But you realize that even as we speak now, we still have a long list of those candidates who have not obtained the certificates. So I want to request the government so that we can still have another time, a list of about 2 weeks, so that because we have parents who are still in the queue, making haste to make sure that they have their certificates done.
Julius Melly, na ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni, amesema kuwa itakuwa makosa kwa Baraza la Kitaifa la Mtihani KNEC kuwafungia zaidi ya watahiniwa 370,000 kwa kukosa kuwasilisha vyeti vya kuzaliwa mapema.
It will be immoral, it will be very wrong for Kenya National Examination Council to stop 370,000 students not to sit for exams for a mistake that is not theirs.
Naibu Kamishna Nandi ya Kati Bwana George Matundura aliwahakikishia wazazi, walimu na hata wanafunzi kuwa serikali itaongeza wafanyikazi katika ofisi hizo za usajili ili kuondoa msongamano.
We put extra staff from our offices. I will liaise with other departments to ensure that we get additional staff to reduce the queues. Not even reducing, we want to clear the queues so that people can do other work.
Aidha, aliwatahadhari wenyeji dhidi ya matapeli ambao wamekuwa wakiagiza pesa huku wakidai ni maafisa wa usajili. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka mji wa Kapsabet, jina langu ni Daniel Korir.